KTN News kutoka eneo la Karen, kaunti ya Nairobi.
Na kiongozi wa Azimio Raila Odinga amemuonya Rais William Ruto dhidi ya kuendeleza utawala aliotaja kuwa wa kiimla, akisema Wakenya hawataendelea kuvumilia. Raila alizungumza Bungoma katika mazishi ya mbunge wa zamani wa Bumula Lawrence Sifuna. Amesema matamshi ya rais hayaashirii demokrasia iliyopiganiwa na vigogo wa kisiasa. Bramwel Bwire na taarifa hii.
People to build houses.
Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga aliongoza mamia ya waombolezaji waliofika kumpa buriani mbunge wa zamani wa Bumula Lawrence Sifuna katika shule ya msingi ya Siritanye Kanduyi, Bungoma. Raila akimsuta Rais William Ruto kwa matamshi yake ya hivi majuzi kwamba hamna atakayemsimamisha kwa uamuzi wa utekelezwaji wa baadhi ya mipango yake licha ya maagizo ya mahakama.
Mtu akisema mimi I'm unstoppable, hakuna mtu anaweza kunistopisha. Ni nani? Nyayo alisema yeye alikuwa ni unstoppable, tulimstopisha. Tulimstopisha Nyayo. Kama tuliweza kumstopisha Nyayo, wewe ni nani? Wakenya watakustopisha.
Kiongozi huyo wa Azimio aidha amemsuta vikali spika wa bunge la taifa Moses Wetangula kwa kufeli katika usimamizi wa bunge.
If you want to be a true speaker, you must resign from being a leader of Ford Kenya. And then you can be a neutral speaker. You can be able to preside over the deliberations of parliament in a neutral way. And then also allow members of parliament to debate and exhaust the debate on a particular issue.
Kuhusu gharama ya juu ya maisha, viongozi waliohudhuria mazishi haya wakiwataka wabunge kuwajibika ipasavyo ili kumwokoa Mkenya wa kawaida.
Mlipopitisha finance bill, we doubled VAT on fuel from 8% to 16%. Kwa mafuta taa peke yake, kina mama mlio hapo, tuli double hiyo pesa, ile increment kwa mafuta taa was increased by 33 shillings. Kwa hivyo ukitoa shilingi 3 na ulikuwa umepandisha na shilingi 33, vandu ve Bungoma, utakuwa umefanya haki kweli?
Tuko na finance bill ambayo imetekelezwa one quarter peke yake na mnapiga nduru. Just one quarter. Tunapiga nduru. Wajumbe wetu, do you need to say no?
Hata useme tumejenga, tuko na 100,000 CPH. The question is, are people feeling better today compared to last year? Ama ni mdomo kutoka asubuhi?
Lawrence Sifuna atakumbukwa sana kwa msimamo wake thabiti kwenye masuala ya kisiasa. Bramwel Bwire, KTN News, Bungoma.